Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Umekuwa ukikulinganisha baina yako wewe na KILLY. KILLY alikuwa ndani ya KINGSMUSIC akatoka, sasa hivi yuko KONDEGANG na watu wanaona tayari muziki wako unakuwa. Wewe vipi mzee, tutarajie
Mimi siwezi kutoka KINGSMUSIC. Mimi mwenyewe ndo KINGSMUSIC.
Wewe mwenyewe ndio King?
Yes.
Unafikiri ni msanii gani ambaye sasa hivi ukimtazama unaona huyu ni nyota ambaye mimi naweza kushindana naye?
Alikiba.
Alikiba?
Yeah. Alikiba. Na mimi mwenyewe pia.
Hauna msanii mwingine?
Hamna msanii.
Mbona kuna lebo nyingi na wasanii wengi mzee?
Wapo wengi lakini siwezi kuwataja, wengine watajisikia vibaya. Yes.
Sawa.
KITUGA, watu wanazungumza kwamba KITUGA ni msanii mzuri, lakini shida yake kubwa anapita mule ambapo Alikiba anapita. Sasa kwa nini asijitengeneze KITUGA akawa KITUGA yeye kama yeye, akafanya muziki kutambulisha yeye kama KITUGA?
Na mimi sijapewa nafasi hiyo ambayo ya kujitambulisha kama mimi, lakini kwa mimi ni kama mimi na Alikiba kama Alikiba, ila tunatufananisha kwa staili kama hiyo ya sauti hivi na hivi. Yes.
Umezungumza hukupewa nafasi ya kujitambulisha wewe kama wewe. Ina maana huyu ambaye anaimba sasa hivi sio wewe? Hii sauti ambayo inatumika
Ni mimi sana sana, kwa kuna kitu likizungumzwa wewe mwanzo, kwa nafasi kuna watu wamepewa, sasa hivi sijapewa, nikamwambia usiwe na wasi kwa sababu kwa muda ndo wakati, ndio? Yeah.
KITUGA, unaamini kwamba ni kweli kwamba bila kupita katika lebo kubwa za mziki wa Bongo ikiwemo King Music ni ngumu sana msanii kutoka mtaani na kwenda kusurvive kuliteka soko?
Hapana, uongo.
Ndani ya miaka miwili iliyopita hii, sidhani kama kuna msanii ambaye hajapita kwenye lebo kubwa na akafanya vizuri na mpaka sasa yupo kwenye industry. Kwa nini unasema ni uongo?
Uongo kwa sababu kwa talent ya mtu, kwa muda wowote ambapo msanii ukijulikana, yani ukijijua una talent, ujue muda wote unaweza ukatusua. Usitegemee kuwa nini haya manini niseme makundi ambayo yapo. Kundi linaweza likakupa support sababu ni kundi kama kundi, lakini kama ukiwa una uwezo hata bila kundi utatusua mzee.
Watu wamekuwa wakijiuliza, mzee baba, vipi kuhusiana na Baby Baby? Maana watu wengi mara nyingi wamekuwa wakiweka mahusiano yao hadharani. Hatujaiona iko KITUGA, hii iko
Bana, hii hapa mimi kama mimi, muda ukifika mtamuona. Yes.
Unajua hizo zote ni fadhila ambazo alinifanyia way back mimi natoka kuja huku ambapo nipo sasa hivi. Leo najihisi faraja mimi kwa jumla, tunasherehekea birthday. Kumbuka nyimbo yangu ya kwanza natoa, yeye ndo alikuwa mtu ambaye yani alijitoa kuniambia kwamba tutafanya huu wimbo, ingawa sijamwambia, ila alikuwa na nia na lengo la kutoa nafasi moja kwenda nyingine. Muziki wa muziki kama unakuwa sasa, tunaona wimbo huu sana, yote kidogo na muziki wako mwingine unakuja ngoma kali. Hiyo ni obvious hivyo, kwa sababu this time ni bumper to bumper na mazuri bado yanakuja. Wanasema mmepata bado kupokea, so kaeni tayari, pangeni mstari, kozi bado inaendelea.
Bwana Abdukiba, watu wengi na
Nyimbo zote zipo, nyimbo zote zipo, hatujabaguliwa kufanya muziki. Muziki umewekwa kwa ajili ya sisi wanamuziki kuufanya. Nyimbo zote zipo na mtazipata. Ikifika wakati kuwa kwenye right time ya kuweza kutoka, tutafika.
Bwana Abdukiba sasa hivi umekuwa kimya sana, lakini watu wengi wanaamini kwenye muziki wako na ubora wako wa muziki, lakini sasa hivi umekuwa kimya sana. Hivi tupe siri ya nini, kwa nini sasa hivi upo kimya?
Siri ya kuwa kimya, mara nyingi wanasema kimya kingi kina mshindo, na sio mara moja kusema hivi. Mara nyingi hata tukiwa tunarudi zinaonekana kwamba kweli tulikaa kimya, kuna kitu tumetengeneza. So sijasema, yani usiseme niko kimya, bado nipo kwenye wakati mzuri, ila niambie unataka nini.
Aduli, kwa sasa King Music ni kama vile mmeamua kuichukua Bongo Flava yenu na kuirudisha mikononi. Mmeamua kufanya nyie muziki na watu wanasikiliza muziki wenu tu. Sasa sijajua, wengi wanajiuliza labda ni masharti ambayo mmepewa labda na baadhi ya nani ambazo mmesaini nazo, kwa mfano wana music, watu wanakuwa wanajiuliza labda watakuwa wamepewa masharti na wana music labda watoe ngoma back to back na sio kukaa kimya kama ambavyo tumewazoea, au ni utaratibu tu kwamba lebo imeamua kuchange direction?
Mziki umebadilika tena, mara nyingi mafans always, unajua mpenda kula achoki kula. So naamini mafans ni watu ambao wanapenda mziki mzuri.
Kitu hicho walikuwa wakitubana kutuambia kwamba nyimbo mnazotupa nzuri, lakini hamtupi kwenye wakati ambao right time. Kwa hiyo tumekaa kama as kampuni, uongozi, tukadiscuss, tukaona haina haja tulizike na wanachokitaka. That's why unaona nyimbo zinakuja yani day after day. So yeah.
KILLY ni mmoja msanii ambaye mlikuwa mnafanya kazi King Music, lakini sasa hivi yupo kwenye gang na anafanya vizuri. Je, unapata nafasi ya kusikiza baadhi ya ngoma zake?
Kama mwanamuziki nasikiliza muziki yote, siwezi kubagua muziki wa kusikiliza.
Ngoma ya KILLY.
Nasikiliza, kwa nini sisikilize?
Comment yako kwenye ngoma ya Roho
Ngoma ya Roho ya KILLY, ya kwanza au ya pili?
ya pili.
Nzuri. Nyimbo nzuri, ameimba vizuri. Pia vile vile nilibahatika kumpigia simu kumwambia kwamba ubeti wa pili ulioingia umenifurahisha.
Dully, zamani King Music hamkuwa na utaratibu wa kushindanisha sana mitandaoni kwamba sijui ngoma fulani imeenda sijui na nini, lakini sasa hivi tunaona na nyie mmekuwa ni watu ambao yani mmeingia tena kwenye issue ya ushindani wa kimtandao kwamba ngoma fulani ikienda mnakuwa mko proud, then mnakuwa mnaitolea matangazo na kuizungumza sana. Ni kwamba sasa hivi mmeamua kwenda kule kule ambako watu wanataka, ama ndio hivyo tena inabidi twende huko huko kwa sababu soko ndio linavyotaka?
Maswali mengi niloulizwa nimejibu, likiwemo na hilo unaloniuliza, kwa sababu sisi tunajaribu kutoa bidhaa, yani tunajaribu kuwapa bidhaa mafans ambao wanaitaka. So mabadiliko ambayo unayaona ni kutokana na comment nyingi kutoka kwa mafans pamoja na kuimarisha uongozi kuwa kwenye mstari ulionyooka na kuweza kuwapa kile ambacho kinahitajika.
Bwana wewe na Mbosso.
We ni miongoni mwa madogo, ni miongoni mwa watu ambao sijajua kwa namna ambavyo umepokea, kuna pengo lote ambao ameliacha mpaka sasa hivi?
Mimi nisingependa kupokea hayo maswali kwa sababu niko kwenye birthday ya Tunda na nimejibu swali la KILLY. Zikiendelea kuja maswali ya KILLY ya nani, nitakuwa sipo kwenye birthday, nitakuwa nimekuja kujibu maswali ambayo mengine hata hayanihusu.
Yeah. Kuna utofauti mkubwa sana kwenye familia ya upande wa Alikiba na wasanii wengine wote. Mmekuwa mkiishi kawaida sana kama sio wasanii wakubwa na masuperstar. Kwa nini mmeamua kuamua kuishi kwenye full lifestyle hii? Ni kwa sababu gani wakati nyinyi ni wasanii wakubwa, mna brand kubwa, kwa nini mmeamua kuishi kwenye utaratibu huu?
Hiyo inatokana na ulezi na vile vile na kuangalia wapi umezaliwa pamoja na kujitambua, kwa sababu alikuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kiongozi wa mitume duniani, na sisi ambao mpaka leo tunamsujudia leo yuko wapi? Sasa wai mimi niishi, nitajijua mimi ni nani, nitakaa kwenye misingi yangu kwa mwanamuziki star, tena haina haja vitu vingine vikaendelea, kwa sababu mimi pia nina mwisho. Nitakaa kwenye masuala ya kulinga, kuleta pozi mpaka lini? Nikifa utanisemea vipi? Ndio maana unakuta tunaishi kwamba ukiniheshimu nitakuheshimu, usiponiheshimu nitakuacha.
Bwana we na
Ni shabiki wa Simba, eh?
Yeah.
Na tunafahamu kwamba sasa hivi Simba wamefanya usajili wao, lakini asilimia kubwa ya wachezaji hawajatoka nje ya Tanzania. Kuna mategemeo yoyote ya kuchukua kombe katika msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania kwa usajili huu wa Simba?
Mimi kwa uwezo wangu nilokuwa nao kwenye muziki na kipaji changu cha mpira, naamini Simba ni management kubwa ipo pale na ni timu kubwa. Hakuwezi kukawa kuna aina ya uongo, kwa sababu mpaka unaona wanafanya aina ya kusajili mchezaji. Basi wameamua kama uongozi na wameshamscout wakajua kwamba ana mchango kwenye timu. That's why umeona walosajiliwa wameweza kusajiliwa.
Ni kitu gani ambacho Abdul Kiba anaweza akakinunua na akajinadi nacho kwenye mitandao kama tunavyoona kwa wasanii wengine?
Kitu
Ni kitu gani Abdul Kiba labda anaweza kukinunua na akaweza kujinadi nacho kwenye mitandao ya kijamii kama tunavyoona kwa wasanii wengine?
mimi sijaona kipya kiukweli, kwa sababu wote ni vile vile na bado tumenunua vingi na haina haja ya kuvitangaza. Labda naweza nikasema simu, kwa sababu simu kila leo zinatoka, lakini vingine vibaki kuwa
Ukinunua gari,
gari, vitu vya kawaida. Sisi wangapi wameendesha gari nzuri?
bwana, kuna watu wamenunua magari bwana, wameweka foleni barabarani.
Hiyo ni wao, sio mimi. Yaani unajua kila mtu ana hobi yake, kila mtu ana hulka yake. Sasa hizo hulka zina watu wake. Kwa mimi sio hulka yangu,
Huwezi kufanya kitu kama hicho.
siwezi kwa sababu sina kipya. Mimi nimezaliwa Kariakoo form 6. Kila kitu nimekikuta, nimekiona.
Kwa hiyo
Thank you.
Dully, tumalize.
waliozaliwa Uswahilini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.